DMendTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Karibu ndugu mtazamaji wa DMendTV, leo ninakwenda kufundisha namna gani ya kutengeneza au kucreate group kwenye upande wa Instagram, namna gani unaweza ukatengeneza group kwenye upande wa Instagram. Leo nakwenda kukufundisha ukiwa umetulia na simu yako, basi smartphone yako ama laptop, unaweza ukafanya hichi kitu. Twende moja kwa moja tuingie kwenye somo, nisikupotezee muda. Utaingia kwenye Instagram yako, Instagram app yako ambayo umeshai download, utaingia. Vile vile unaweza ukanitafuta kwenye page ya Instagram, natumia Dmen Music TZ kama unavyoiona hapo. Unaweza ukanitafuta. Sasa tunaenda home ili kucreate group hilo. Kama hapa juu unavyoona hapa kuna namba 5 alafu iko kwenye kidude chekundu. Hii ni kuonyesha kuna magrupu. Ndio nikipeleka hivi ni magrupu ambayo yametuma vitu au ni mtu tu ametuma vitu na magrupu. Sasa jinsi gani ya kucreate group? Njoo sasa nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukacreate group lako faster bila shida. Mfano unaona picha hii hapa. Sasa ndo nataka nitengeneze group. Ili utengeneze group lako kiurahisi lazima uwe na kitu. Mfano kama kapicha nini, utakatuma kama direct message afu uta create group. Nadhani unaona kuna alama hii hapa, alama kama kinandii, kama umeisha cheza cheza zile ndege ambazo wanatengeneza kwa karatasi, watoto wanakuwa wanazirusharusha, alama hii hapa utaibinya hapa kwenye like, kwenye comment na hichi cha mbele hichi utakabinya hapo kadude. Vile vile naona hapa, unaona itakuletea vitu kama hivi. Nadhani hapa unaona kuna majina ya watu wamekuja na nini, ila utaenda huko kwenye new group, uta create group, new group, utabinya create new group. Itakuletea kama hivyo, utaingiza jina la group lako ambalo jina hilo unapendekeza liwe. Kisha fanya kitu kama hicho, umeshamaliza, utaselect kwenye haya majina. Sasa utachagua jina gani, kama ni la marafiki zako nini, utamsearch hapo kwenye search, utasearch hapo rafiki gani ambaye unataka awepo kwenye group. Mimi na select tu hivi, na select baadhi ya watu. Pana huyu naomba nimtoe huyu, ataniwakia. Kama hivyo nishamaliza. Mwisho ni kutengeneza group ni watu 15. 15 ndo mwisho, alinaga sijui mpaka 200 wala ngapi, mwisho ni 15 watu. Ila kuna wale unaweza ukawa wanajiadi wenyewe, wanajiadi wakawa wengi zaidi. Utabinya kalama kako katiki, kisha fanya hivyo, Tayari imeshatuma. Nadhani hapo umeona group lile limekuja DMendTV group. Ni ndo nikitaka kusendi ninabinya kwenye send hapa. Asante kwa kuangalia. Hivyo ndo namna ya kutengeneza grupu Instagram. Endelea kuwa nami ili we unaendelea kupata mafunzo mbalimbali hapa DMendTV. Asante na nikwambie bye bye.
Unaangalia DMendTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.